Kwa upande wako unazungumziaje usimamizi wa biashara hii ya saluni, kwa sababu inaonekana kama ni changamoto kwa watu wengi sana? Unakuta wengine wameanzisha ina mwaka mmoja saluni imefungwa, lakini wewe umeweza kusimama mpaka leo na kuna watu unawasimamia. Unawezaje kusimamia biashara hii ya saluni mpaka imekuwa strong?
Ni kweli management ya saluni ni ngumu kidogo, lakini cha kwanza unatakiwa kujipanga, pia usiwe na mambo mengi. Labda wewe wiki nzima hautokei saluni kwako, unakuta mtu ameajiriwa sehemu nyingine, alafu yuko busy na hizo kazi zingine. Saluni anatokea mara moja kwa wiki au mara moja kwa mwezi. Kwa hapo lazima utakutana na changamoto nyingi sana, mwisho wa siku utafunga saluni. Binafsi mimi sio mwajiriwa sehemu nyingine, mimi niko full time, niko hapa ofisini kwangu, hii ndio ofisi yangu, hii ndio kazi yangu, hii ndio kila kitu changu. Kwa hiyo nikiamka asubuhi na kuja ofisini. Hapa kama nikitoka mara moja tu, lakini muda wote mimi niko ofisini. Pia na ndio maana nimeweza kufikia mpaka huu muda katika usimamizi wangu mzuri. Pia tunasimamia vizuri sana kwa wateja wetu. Customer care ipo juu sana, ipo vizuri. Cha kwanza ambacho tunawajali wateja wetu ni customer care. Kwa mteja akifika hapa tunamkaribisha vizuri sana. Kwa hata kama hatopata huduma nzuri, lakini customer care yetu ikiwa ni nzuri, basi kesho anarudi tena. Kwa hiyo nawashauri pia wale ambao wanafungua saluni na biashara zingine, cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya katika saluni yako ni customer care kwanza. Mkaribishe mteja vizuri, mpe huduma zote zinazotakiwa. Hata kama hujampa huduma vizuri, lakini customer care yako ikiwa nzuri, basi mteja kesho anakuambia na kesho nitarudi tena, anarudi. Na pia uwe full time, uwe saluni. Kwa sababu saluni ni mtu, saluni sio ofisi tu, mtu anaenda anaondoka. Lakini ukiwa wewe mwenyewe uko pale, utaisimamia hata ni shilingi 1000 haitopotea.
Asante. Unaizungumzia vipi biashara ya saluni kwa ujumla, kwa sababu watu wengi wanasema biashara ambayo inalipa sana ni ile biashara inatoka kila siku, labda biashara ya kuuza chakula, lakini wewe umeweza kusimama na hii biashara ya saluni, hivyo una uzoefu wa kutosha. Kwa ujumla unaizungumziaje biashara ya saluni?
Biashara ya saluni ni nzuri sana na ni biashara yenye hela endapo utaisimamia. Anyway, watu wanasema kila biashara ni nzuri ikiwa na usimamizi. Kwa hata biashara ya saluni ni nzuri kwa sababu ukianza kuisimamia vizuri from the beginning mpaka juu, lazima tu utafikia kile ambacho unakihitaji. Kikubwa ujue unataka nini, unatakiwa ufocus na uwe na consistency ya kitu ambacho unakifanya. Sio leo hiki, kesho hiki, kesho hiki. Unavyofungua saluni lazima utapata fursa mbalimbali humo humo ndani. Kwa hiyo umeanza hii, unashangaa unapata fursa nyingine, fursa nyingine, mwisho wa siku ndo saluni yako inakuwa kwa staili hiyo.
Asante. Nana ni mtu ambaye umekuwa umeanzia mbali mpaka umefika hapa ulipo. Unajiona wapi kwa labda kwa miaka 5 ijayo? Una mikakati gani kuhusiana na hii biashara yako ya saluni, lakini pia ni passion yako, kwa sababu umesema ni kitu ambacho unakipenda kutoka moyoni. Wewe unajiona wapi?
Najiona mbali sana, najiona mbali sana. Sio hapa tu. Maybe like 5 to 6 to 10 years sitokuwa hapa nilipo. Kuna kitu kikubwa nitaenda kukimiliki cha kwangu mwenyewe. Yeah.
Kinachohusiana na biashara ya saluni, labda ungesema ndafungua, una mpango wa kufungua another branches au una mpango wa kuexpand kitu gani kwenye biashara ya saluni?
Nitaenda kufungua hii saluni, lakini nitaenda kuexpand zaidi. Ninatarajia kuwa na college, kwa sababu sisi hapa tunashona nywele, tuna design mawigi na nini na nini. Kwa hiyo natamani kufungua college ambayo nitaenda kuwa nafundisha wanafunzi urembo mbalimbali, kuwa na college ambayo nitafundisha wanafunzi kushona nywele, kushona vitu mbalimbali, kwenye kucha, kwenye makeup, kwenye nini. Kwa hiyo after 5 to 10 years na unaongelea Nana Hair ambayo ni kubwa kabisa, ambayo sio hapa tena.
Wow, that's beautiful. Unawaambia nini watu ambao wao wanachukulia biashara kama ni kitu kizito kwao? Kuna mtu anatamani kuishi ndoto zake, anatamani kufanya labda biashara ya saluni, anatamani kufanya kitu fulani, afu anashindwa labda kwa sababu yeye ni graduate, labda amesoma, anaishia kuzunguka labda 3 years anatafuta kazi, lakini anashindwa kuishi ndoto zake au anashindwa kuanza hata kufungua biashara yoyote ambayo anaitaka.
Hayo yalikuwa ni mambo ya kizamani kwamba graduates hawawezi kufungua biashara au wakikuona mtu unafungua biashara wanahisi labda hujasoma. Mimi ni graduate, nimemaliza degree katika chuo kikuu cha Mzumbe Public Administration, lakini nilivyomaliza tu nikaingia mtaani, nikaanza na kitu kidogo sana cha kuuza vipodozi. Sasa hizi niko hapa. Kwa hiyo usione kwamba wewe umesoma huwezi kufungua saluni au huwezi kuuza duka, huwezi kufanya nini. Unatakiwa kama unaweza kusuka, anza na kusuka hivyo hivyo. Leo unavyoanza kumsuka mteja mmoja, kesho anakuja na mwingine, kesho kutwa na mwingine, unasema mbona kama nasukia nyumbani, au hao wateja wanakuambia mbona kama unasukia nyumbani. Utaona kero, labda jana walikuwa wawili, kesho kutwa wanakuwa wanne. Kwa mdogo mdogo utamove, utaenda kutafuta flame. Unavotafuta flame unaanza kusimamia sasa pale, wanakuja watatu, wanne, watano. Mwisho wa siku unakuwa na flame moja, unaona kama hii flame moja mbona kama ndogo, naomba ni expand. Unaanza tena ku expand. Mwisho wa siku unavyo expand ndivyo unapoona fursa ndani ya fursa zingine. Huwezi kuona fursa nyingine kabla hujapitia hapa. Mimi sikuwa na saluni, nianza kuuza nywele. Kwa hiyo unavouza nywele, baadaye unaona hii nywele inatakiwa ioshwe, ibadilishwe rangi, ifanyiwe, ipasiwe. Kwa hiyo okay, kumbe natakiwa kuwa na saluni. Kwa hiyo ndo unaenda una expand taratibu hivyo. Nana Hair tunapatikana Goba karibu na La Stanza Bar. Pia tunapatikana kwenye social media, Instagram kwa nana_hair lounge. Pia tuna namba za simu ambazo unaweza ukapiga muda wowote, tunapatikana ni 0714769005. 0714769005.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Niyako TV kwenye kipindi chako pendwa cha Karakana. Tulikuwa na Nana Hair. Ni matumaini yangu umejifunza vitu vingi, na kwa wewe ambaye ulikuwa unajiuliza siku nyingi ni mahali gani unaweza kupata huduma sahihi hususan za kupamba, kuremba maharusi na kadhalika kama alizozitaja mmiliki wa karakana hii, usisahau kumtafuta Nana Hair kwa namba mawasiliano aliyoyaacha, lakini pia usiache kusubscribe, like, comment and share kwenye TV yako pendwa ya Niyako Online TV.
Ni yako TV.